Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amewaonya baadhi ya wazazi na walezi wenye tabia ya kuozesha watoto wao ingali bado wakiwa wanafunzi kuacha tabia hiyo, na kama wataendelea na tabia hiyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Hayo yamekuja wakati alipofanya mkutano wa hadhara katika kata ya Bujala, halmashauri ya wilaya ya Geita, baada ya kupigiwa simu mapema asubuhi na mwananchi Msamaria Mwema mkazi wa Isulabutundwe akimjulisha juu ya uwepo wa mwanafunzi wa darasa la 7 kupewa ujauzito. Hizi ni ripoti za millardayo.com na AyoTV kutoka Geita.
Kumekuwepo na changamoto ya watoto wa kike kukatishwa masomo. Watoto wa kike wanabeba ujauzito na hamtaki kesi ziende mahakamani. Mnataka mkubaliane mahari ili ndoto ya mtoto wa kike iishie njiani. Naomba niwaambie wananchi wenzangu wa wilaya ya Geita, kama kuna jambo sitolifumbia macho mimi na wenzangu serikalini ni kuona ndoto ya mtoto wa kike inakatishwa. Leo asubuhi kabla sijaanza ziara, nilipokea simu ya raia mwema kutoka Isulabutundwe akiwa ananitaarifu juu ya uwepo wa mtoto wa darasa la 7 amepewa ujauzito, na ni siku ya 4 sasa shauri lile linazunguka zunguka tu halijasonga mbele, eti bado hawajakubaliana mahali ya kupeana, badala ya kesi kwenda mahakamani. Nimemwachia maelekezo OCD kushughulikia jambo hilo. Nitumie mkutano huu kuzungumza na wananchi wenzangu wote wa wilaya ya Geita. Walindeni watoto wa kike, na atakayesababisha ujauzito kwa mtoto wa kike tutakuchukulia hatua kali za kisheria. Kama una hamu na mtoto wa kike mwanafunzi, we kijana, angalia huyo mwanafunzi wa kike ambaye unataka kumendea mendea, wanavaa uniform rangi gani? Nenda kashone, kama ni ya kijani, kama ni ya blue, kashone. Ukishashona nenda kaibandike ndani kwenye geto lako. Akipita mwanafunzi ukamtamani roho ikaenda mbio, na wewe kimbia, nenda ndani kaiangalia ile sketi juu mpaka chini, mpaka moyo uwe baridi, ndio utoke nje. Kinyume na hapo tutahangaika na wewe. Naomba nisisitize, tumejipanga kweli kweli tuwalinde watoto wa kike. Wazazi nawaomba sana, msiangalie mahali. Kesho ya watoto wetu ni muhimu. Urithi pekee wa mtoto ni elimu. Unaweza ukamwachia ng'ombe, ng'ombe wakapata magonjwa wakafa wakaisha. Unaweza ukamwachia mashamba, mvua ikawa hakuna, ukatokea ukame. Unaweza ukamwachia majumba, upepo ukapita ukaizua majumba. Elimu anabaki nayo kichwani kwa manufaa yake. Nawaona wale ambao hamtaki kulinda watoto wa kike, sura zenu ninaziona, na sasa mnainamisha macho chini.